Kunikaribisha kuchokoza mada hii na kuanza kueleza Tanganyika na Zanzibar zilipatikanaje. Wengi wanaweza kuwa hawafahamu kwamba nilipokuwa kijana mdogo nilikuwa na tatizo kubwa sana la kigugumizi, na hasa nikiongea nimekaa. Lakini namshukuru sana daktari mmoja kule Kilimatinde aliyenisaidia kujifunza kukabiliana na kigugumizi, na ndio maana wakati mwingine huongea kwa nguvu sana pumzi inapokatika. Kwa mkiona nina shida hiyo wakati nimekaa, mjue nilikuwa na tatizo hilo la kigugumizi. Lakini namshukuru sana Dr. Janet Craven kutoka Ireland, Belfast, aliyekuwa daktari Kilimatinde aliyenisaidia kukabiliana na kigugumizi. Kwa hiyo kikirudi wakati nimekaa, msidhani napoteza kumbukumbu, bali ninakabiliana nacho. Ni kweli kabisa Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni matokeo ya muungano wa Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Na hiyo Tanganyika tunayoizungumza na Zanzibar tunayoizungumza ni matokeo ya ubeberu, yani imperialism, ilipokuja katika bara la Afrika kujaribu kupata makoloni. Na nchi ambayo ilichelewa kabisa kupata makoloni Ulaya ilikuwa ni Ujerumani. Nchi nyingine zilikuwa zimekuja zimekwisha tafuta maeneo, lakini Ujerumani ndio ilikuwa nchi ya mwisho kuja kutafuta makoloni katika bara la Afrika, na hasa kwa sababu yenyewe pia ilichelewa kuungana kuwa dola moja. Na ilipokuja tayari eneo hili Waingereza na Wareno walikuwa wamekwisha fika, lakini yenyewe ikapata eneo hili ambalo leo baadaye lilikuja kuitwa Deutsche Ostafrika, yani Ujerumani ya Afrika Mashariki, ambayo ilijumuisha pia nchi za leo za Rwanda na Burundi. Katika kutafuta hayo makoloni na kuwekeana mipaka, Waingereza na Wajerumani waliingia katika mkataba tarehe 1 Julai mwaka 1890 unaoitwa the Anglo-German Treaty 1 July 1890, kueleza nini himaya ya Waingereza na nini himaya ya Wajerumani. Na wakati huo lengo lao kubwa halikuwa milima. Hawa wote walikuwa wanataka kukamata chanzo cha mto Nile, kwa sababu ulikuwa kukamata chanzo cha mto Nile, maana yake umeikamata Sudan, umeikamata Misri, na hivyo umekamata bahari ya Mediterranean. Ilipotokea Waingereza wakawa wamepata chanzo cha mto Nile, Wajerumani wakaomba kuwa na sehemu kubwa ya ziwa Victoria, lakini sehemu ya maziwa yote yanayozunguka eneo hilo. Na matokeo yake ni nini? Wajerumani wakapewa 51% ya ziwa Victoria. Na kwa maana hiyo mstari wa kwanza ambao walikuwa wamekubaliana wachore uende pwani, ulipochorwa kwenda pwani, bandari zote muhimu zikaangukia kwenye himaya ya Ujerumani, yani Mombasa, Tanga, Pangani, Bagamoyo, Kilwa na Mikindani. Zilikuwa bandari za wakati huo. Kwa hiyo ikalazimika tena kuchora mstari mwingine na kuupindisha katika mlima Kilimanjaro ili eneo la Waingereza ambalo leo ni Kenya na Uganda lipate bandari. Lakini toka mwanzo mlima Kilimanjaro ulikuwa katika himaya ya Wajerumani. Na hilo sio kauli yangu, lakini ni kauli ya aliyekuwa balozi wa Ujerumani hapa Tanzania, anaitwa Heinz Schneppen, katika kitabu chake cha Why Kilimanjaro is in Tanzania. Kilimanjaro is in Tanzania because Mombasa is in Kenya. Lakini kama tunavyofahamu, baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia, Wajerumani walishindwa katika vita kuu ya kwanza ya dunia na walipoteza makoloni yao yote matano katika bara la Afrika, yani Deutsche Ostafrika, Ujerumani ya Afrika Mashariki, Togo, Cameroon, Makoloni yote manne, Togo, Cameroon na Namibia, Sud West Africa. Na katika vita hiyo ya kwanza ya dunia, Wabelgiji walipiga kutoka ambayo leo ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na waliteka eneo lote ambalo leo ni Rwanda na Burundi, iliyokuwa chini ya Wajerumani, eneo lote la Kigoma mpaka Biharamulo. Kwa askari wa Kibelgiji walifika mpaka Biharamulo. Na wao lengo lao halikuwa kubaki Rwanda, Burundi, Kigoma na Biharamulo. Lengo lao ilikuwa wale wengine walioshinda vita wawashawishi Wareno waipe Ubelgiji jimbo la Kabinda, ili Ubelgiji iwe na Kongo yenyewe na upande wa pili wa Kabinda ili itawale mto Kongo. Waingereza katika kuwashawishi Wareno kufanya hivyo, waliwapa sehemu ya Ujerumani ya Afrika ya Mashariki inayoitwa Kionga Triangle, ambayo leo ni Msumbiji. Lakini bado Wabelgiji hawakuridhika, ndipo walipobaki na Rwanda na Urundi, na sasa Waingereza wakapewa sehemu hii ambayo baadaye iliitwa Tanganyika kwa makubaliano yaliyoitwa The Anglo-Belgium Agreement ya tarehe 2 Novemba mwaka 1934. Na sehemu hii, kwa kifupi tu, sehemu hii ya Tanganyika ilikosa jina kwa karibuni miaka miwili. Lakini kwa upande wa Zanzibar sijazungumza, naona muda unakimbia, sijui nizungumze au niache. Kwa hiyo utaona himaya ya leo ya eneo la Tanganyika ilipunguza. Vivyo hivyo Zanzibar. Zanzibar imekuwa chini ya utawala wa Waajemi, chini ya utawala wa Wareno, chini ya utawala wa Waarabu kutoka Oman, na baadaye kupata mapinduzi. Lakini eneo la leo la Zanzibar sio eneo la Zanzibar la mwanzo. Eneo la kwanza la Zanzibar chini ya sultani lilichukua ukanda wote huu wa pwani ambao ni pamoja na sehemu ya Tanganyika. Lakini kwa mkataba ulioingiwa kati ya Wajerumani, Waingereza na sultani wa Zanzibar, Sultani wa Zanzibar alilipwa paundi 200,000 ili kuachia eneo lote hili ambalo leo ni pwani ya Tanzania bara. Akabaki na pwani ya Kenya ambayo na yenyewe tarehe 4 Septemba mwaka 1964 aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Jomo Kenyatta na aliyekuwa waziri mkuu wa Zanzibar Mohamed Shamte walisaini mkataba ambapo Waingereza walitoa fedha ili eneo hili liwe sehemu ya Kenya, na fedha hiyo haikulipwa, na ndipo sultani wa Zanzibar alipopinduliwa kwa ushauri wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa Sheikh Abeid Aman Karume. Fedha hiyo alilipwa sultani ili aishi Uingereza kwa raha mstarehe na aiachie Zanzibar. Kwa hiyo Tanganyika na Zanzibar zilizoungana mwaka 64, tayari Tanganyika ilikuwa imepungua eneo lake kwa hayo niliyoeleza, na Zanzibar ilikuwa imepungua eneo lake kwa sababu pwani yote hii ya kwanza ilinunuliwa na Wajerumani kwa 200,000, ya pili ilinunuliwa na Waingereza kwa 400,000, na fedha hizo za kwanza alipewa sultani akiwa Zanzibar, za pili alipewa sultani akiwa Uingereza. Ni hizo nchi mbili tarehe 26 Aprili mwaka 1964 ziliungana na kuunda taifa moja, na hilo ndio taifa kama alivyosema Mwalimu liliundwa na nchi huru, kwa sababu Tanganyika na Zanzibar yalikuwa ni mazalia ya ukoloni na ubeberu.
Asante sana Profesa Kabudi, historia nzuri sana ili angalau Watanzania wazidi kufahamu kwamba tumetoka wapi na hata namna lile jina Tanzania lilivyotengenezwa, nayo ni historia nzuri sana, na kwamba alikuwepo kijana anaitwa Ikbar ambaye alifikiria jina lipatikane vipi. Mheshimiwa Kabudi, labda lingine dogo tu, unajua kama nilivyosema hapa wapo watu wa rika mbalimbali, lakini tafsiri kwa lugha nyepesi kabisa ya hili neno muungano ni nini hasa?
Kwanza hakuna aina moja ya muungano, ziko aina nyingi za muungano, na miungano ina vichocheo mbalimbali katika historia. Vichocheo hivyo vinaweza kuwa vinatokana na ulazima wa muungano, yaani muungano unaotokana na necessity, lakini pia vinaweza kuwa na vichocheo vya hiari. Kwa hiyo ziko aina nyingi za miungano, na miungano haifanani. Hakuna muungano unaofanana na muungano mwingine. Kila muungano ni tofauti na muungano mwingine kwa sababu una sababu kwa nini umekuwa muungano huo. Kwa hiyo iko aina nyingi ya miungano. Iko miungano ambayo baada ya nchi hizo kuungana Zote zilikufa, likazaliwa taifa jipya. Lakini hata lilipozaliwa taifa jipya, kutegemea muktadha, mawanda na changamoto za walioungana, upande mmoja ukabaki na preservation of interest, kama ulivyo muungano wa Tanganyika na Zanzibar, umezaa nchi moja, dola moja, lakini kwa sababu maalum kumekuwa na preservation of interest za Zanzibar ndani ya muungano. Iko miungano ambayo imetokana na nchi moja kuiteka nchi nyingine au nchi nyingine kuichukua nchi nyingine, lakini iko pia miungano ya kihistoria. Kwa mfano, mwaka 1990 Jamhuri ya Kidemokrasia ya Ujerumani na shirikisho la Ujerumani ziliungana tena kwa sababu ulikuwa ni muungano wa kihistoria. Kwa sababu za kimsingi, baada ya vita kuu ya pili ya dunia, Ujerumani iligawanywa kuwa nchi mbili, ingawa ni taifa moja, baadaye wanarudi kuwa taifa moja. Kwa hiyo muungano wowote ule ni muungano wa nchi na taifa zaidi ya moja, na zinakuwa na muundo aina mbalimbali. Unaweza kuwa muungano wa serikali moja, yani unitary state kama ilivyo Uingereza. Inaweza kuwa ni muungano wa shirikisho kama ilivyo Marekani, Nigeria na Ethiopia. Unaweza kuwa ni muungano wa fungamano, yani confederation kama ilivyo Uswisi, kutegemea na jina. Lakini pia unaweza kuwa na muungano wa aina yake, kwa Kilatini sui generis, kama ulivyo muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Nashukuru sana Mheshimiwa Profesa Kabudi. Naomba tu kabla sijatoka kwako, kabla sijaenda kwa wachangiaji wengine, lipo jambo moja ambayo na hakika washiriki wangependa kulifahamu. Muungano huu ni wa miaka 57, sio umri mdogo huu, ni umri mkubwa sana, na yamekuwepo mabadiliko ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii na ya kiteknolojia. Vipi kuhusu uhimilivu wa muungano wetu katika mawimbi hayo? Labda unaweza kuwaambia Watanzania jambo katika hilo. Karibu sana.
Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni muungano wa aina yake, na sababu hizo ndizo zimeufanya muungano huu uwe na uhimilivu. Na uhimilivu huu umetokana na misingi iliyojenga muungano wenyewe. Msingi wa kwanza ambao unajenga muungano wa Tanganyika na Zanzibar, huu ni muungano wa hiari. And this is a voluntary union. Iko miungano duniani haikuwa ya hiari, na miungano ya hiari inaitwa Westphalian Unions. Yani ni miungano ambayo inaundwa na nchi mbili zilizo huru kwa hiari yao wenyewe wanaamua kuungana. Lakini iko miungano ambayo sio ya hiari, na kwa sababu ya nafasi nilionayo serikalini nisizitaje nchi hizo kwa sababu kiapo changu kinanizuia kufanya hivyo, lakini mkisoma katika literature. Na cha kushangaza, miungano mingi ya hiari imekufa isipokuwa Tanganyika na Zanzibar, na miungano mingi ambayo haikuwa ya hiari bado ipo, ingawa ina changamoto nyingi, na kwa sababu nimesema siwezi kuitaja. Kwa moja ya sababu ni kwa sababu huu ni muungano wa hiari, na muungano huu wa hiari kama nilivyosema toka mwanzo ulilinda nafasi na maslahi maalum ya Zanzibar. Pili, msingi mkubwa sana wa muungano huu ni muungano pia wa solidarity, mshikamano, ushirikiano na uratibu, lakini pia kwa sababu palikuwa na political will, nia au dhamira ya kisiasa ya mataifa haya mawili kuungana. Na ndio maana unatawaliwa na katiba na sheria, lakini katika miaka hii 57 muungano wetu huu umejenga conventions, yani una mila na desturi ambazo sasa zimekuwa na nguvu ya kisheria, yani conventions.
Asante sana. Miungano mingi ya hiari imekufa isipokuwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Makofi mengi sana kwa muungano huu. Tunashukuru sana Profesa Kabudi. Mniruhusu sasa niende kwa wachangiaji, sio kwa orodha alivyojipanga, lakini nitakavyo naona inafaa. Lakini nije kwako Mheshimiwa Zahoro, mbunge ambaye umekuwa na uzoefu mwingi pia katika masuala ya kisiasa, na mimi nadhani unafahamu kwamba waasisi wa muungano ni mzee wetu Abeid Amani Karume, lakini pia na Mwalimu Nyerere. Pengine wewe kwa uelewa wako, hawa waasisi wawili unazungumziaje falsafa zao, ndio waliopanda mizizi na pengine ndio inayotusaidia hadi leo muungano umefika miaka 57 hakuna mtikisiko? Karibu kwako kwa kifupi.
Nakushukuru, lakini kwanza naomba ni wasalimie Watanzania kwa ile salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na iendelee. Lakini nafarijika kwamba naye mwalimu wangu hapa ambaye Alinipokea tokea nikiwa primary.